Unajua watu wengi wanatuona Instagram, wanafikiri sisi ni wanawake tu tunafanya hii kazi, lakini tuko na wanaume wengi sana kwenye biashara yetu. Na hapa niko na Auson Audax, niko na Lawi Mwenda, niko na Francis Mashiko, niko na Bwana Shamba kutoka Morogoro SUA. Nyinyi ni wanaume, mnawezaje kufanya hii biashara serious?
Kufanya biashara ni maamuzi, ni kama biashara nyingine yoyote watu wanaofanya duniani huko. Kwa hiyo sisi kama wanaume, kwa sababu tunatafuta pesa, ikija biashara na ina make sense kwamba ukifanya hivi na hivi faida yake hivi, nitafanya. Kwa hiyo sijasikia kitu kama ni biashara ya mwanamke na biashara ya mwanaume.
Wow. Okay.
Biashara ni pale unapotengeneza faida.
Napenda sana lifestyle. Lawi, unajisikiaje kwanza kuwa Kapadochi?
Kapadocha hapa ni pazuri sana, maisha ni matamu, watalii, yani mimi napenda maisha ya utalii tu. Sipendi maisha ya kuishi sehemu moja, kujifungia kama eh. So fursa kama hizi zikitokea, mimi huwa nafurahi sana, na kila mwaka Neolife inatusafirisha. Nadhani wengi hapa tumesafiri zaidi ya destinations 10 duniani na it's very
Fursa maana yake inakupa uhuru wewe kufanya kitu kingine tofauti na inakutengenezea mazingira wewe kufanya kuishi maisha mengine ambayo hukutegemea unaweza kuyaishi. Kwa hiyo karibuni, hatuwaonyeshi kwa sababu tunayaishi, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba na nyie pia mnaweza kuishi.
Kwa kuwa mimi ni professional, ni bwana shamba ambaye anahusika na mambo ya mimea na mifugo, lakini nilivyoingia kwenye hii biashara imenipa exposure kubwa.